Nyota mpya wa Dar es Salaam Young Africans Clatous Chota Chama amewaaga rasmi wanachama na mashabiki wa klabu yake ya zamani ya Simba kupitia kwenye kurasa zake za mitandao ya kijamii leo Julai 3, 2024. Miaka 6 iliyopita nilikuja kama mchezaji mgeni Simba, lakini mmenibadilisha na kuwa bora sana. Tumepambana pamoja hapa chini na Afrika kwa ujumla. Baada ya miaka 6 ya furaha na heshima kubwa, sina kikubwa zaidi ya kuheshimu upendo wenu, heshima yenu na ushirikiano mlionionyesha miaka yote hiyo. Nawatakia kila laheri, nguvu moja, Clatous Chota Chama. Hayo ni maneno ya mchezaji aliyekuwa mchezaji wao wa Simba Clatous Chota Chama baada ya kusajiliwa kwa msimu wa 2024-2025 na klabu ya Dar es Salaam Young Africans ya nye makazi yake pale Twiga na Jangwani baada ya kuitumikia klabu ya Simba kwa miaka 6 iliyopita, na hivi msimu huu wa 2024-2025 ataitumikia Dar es Salaam Young Africans kwa muda mrefu. Ilionekana baada ya yeye kutangazwa na klabu ya Yanga kutokubadili hata wasifu wake kwenye mitandao yake ya kijamii, lakini siku hii ya leo akaamua kubadili wasifu wake na kuwashukuru pia mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba kwa namna ambavyo wamemheshimisha na kumbadilisha na kuweza pia kumpa nafasi kama mchezaji wa kigeni na kumfanya kuwa kama familia na kuendelea kuwatakia kila laheri kwenye msimu unaoanza, msimu 2023, 2024, 2025. Na kikubwa zaidi pia ameambia watakutana zaidi, kwa maana alikoenda si mbali, ni hapa kwenye soka la Tanzania katika ligi yetu hii hii ya NBC. Hivyo kuendelea kukutana, kuendelea kumwona, tuendelea kumwona zaidi katika viunga vya hapa kwenye ardhi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hayo ni maneno ya Chama baada ya kuondoka katika ardhi ya pale Msimbazi na kuhamia katika ardhi ya pale Jangwani kwenye Twiga na Jangwani.